Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tulikuwa tumeweka deadline tarehe 20. Nimeamua kuwaita hapa. Deadline yetu ni tarehe 30. Tarehe 30 tukikuta wewe kuna mtu ameingia na palata, nimeona lile box la palata. Hebu leta. Niliona mtu ameleta box la palata. Leta hapa. Leta, niliona, nimemwona mtu amebeba box lina palata. Leta tu. Wewe leta. Hili ndilo tatizo lililo katika manispaa ya Tabora. Watu hawajapewa vitu na tukulizana hapa, mtendaji wewe wala usio na matatizo na mimi mama. Wewe umeniambia kweli, mimi ndio wamenipa sasa. Wakuu wa idara mlioko hapa, mimi nilipokutana na nyinyi mara ya mwisho nilisema kila idara, kila mkuu wa kitengo apewe eneo lake la kushughulikia. Na mkagawana, mkaniambia mmeshagawana. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba mkuu wa mkoa, wewe hii sauti yako tumeshaizoea. Kwa hiyo tunajua utasema hivi, alafu habari itaishia hapo hapo. Niangalie macho yangu, niangalie midomo yangu. Tarehe 30 huna wewe unakutana na hali hii inayosemwa hapa tarehe 30. Wewe jiandikie barua wewe mwenyewe. Alafu niletee. Yaani barua unaandika wewe ya kufukuza kazi, lakini unaandika wewe. Alafu huku chini mimi unaandika Aggrey DJ Mwanri, mkuu wa mkoa. Naomba nirudie. Andika barua wewe mwenyewe, jifanye wewe ndiye mkuu wa mkoa. Andika barua ya kujifukuza kazi. Kule chini tu usisahau kuandika jina lako. Huku juu andika jina lako, fulani fulani, mtendaji wa mtaa fulani, yahusu kushindwa kufanya kazi kama ulivyoagizwa na mamlaka ya ajira yako. Napenda kukuarifu kwamba kufuatia kushindwa kwako kutekeleza majukumu yako ya msingi, ajira yako imekoma kuanzia tarehe hii. Vigezo, taratibu na vitu vingine na masharti ajira yatafuata, ni pamoja na kujaza fomu na nini, kwa sababu umekosa nafasi ya unaandika wewe mwenyewe, unajiandika. Alafu ile chini usisahau kuandika Aggrey DJ Mwanri, Regional Commissioner au mkuu wa mkoa, nakala katibu tawala. Sawa, andika nakala katibu tawala. Kwa hiyo unaandika namna basi, unaondoka hapo kia unaondoka, kamsalimie mama watoto na baba watoto, msalimie, mwambie hapo. Sasa huyu anatoka kata ya Chemchem, si ndio? Huyu ndiye ana manage stand zote, si ndio? Huyu ndiye ana manage masoko yote, si ndio? Huyu ndiye ana manage Toronto yote, Toronto si iko kwake yote, si ndio? Angalia. Hebu tueleze bwana. Na wewe ulitujibu ukasema nimepokea vote na nimeshawapatia watendaji wangu, tukawasimamisha wakasema tumepokea. Hivi vinatoka wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli ofisi ya biashara ilituishu vitambulisho 2460, lakini watendaji wangu tukawa tumekubaliana kwamba kwa sababu wanapokuwa wanauza kila siku wanaacha vitambulisho pale ofisini kwa maana ya kuhifadhi, na kesho wanachukua tena. Sasa kwa sababu ya usalama tukawa tumekubaliana kwamba vitambulisho kwanza vile 1460 tuwagawie watendaji kwanza wavimalize. Tutakapokuwa tumemaliza mzigo huu, tutarudi kuchukua tena ofisi ya biashara watupatie. Na mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulitoa vitambulisho 1460, tumeuza jumla vitambulisho 1062. Vitambulisho vingine wanavyo, baadhi tunavyo, na vingine viko hapa na vingine viko stendi. Mzigo huu wa vitambulisho 1000 ndio tulikuwa tumekubaliana kwamba tukimaliza sasa tuje tuchukue tena huu mzigo 1000 uliobaki ambao unatengeneza total ya 2460. Ndio hiki ambacho sasa asubuhi walikuwa wametuletea kwa maana kwamba kutupatia huu mzigo wa pili. Ni hayo tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sikiliza bwana, mimi sina ugomvi na wewe. Mimi jana nilikuwa na wewe maduka 30.
Ndio.
Tumetoka wote tumekwenda eneo la Toronto. Tumetoka wote tumezunguka maeneo yote ambayo ni potential, tumekwenda stendi ya zamani. Tumeondoka wote tumekwenda stendi mpya. Tumekwenda yani almost tumekomba maeneo yote ya kwako. Ilikuwa palata vyako.
Nenda kawagawie jamaa zako. Unasema hivi huo mzigo wako, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Utakwenda kujua tarehe 30 ukikuta una hivyo vipalata hapa, andika barua kwa niaba yangu, jifukuze kazi, alafu niletee mimi, na napiga muhuri, napeleka. Maafisa tarafa, watendaji wa kata, mlikwenda Ikulu nikawaona mnaongea na mkuu, mkaambia nyinyi ndio mapresident wa kata. Tukasikiliza tukiwa huku, tukasema tutatii maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa maneno mengine ninachosema manispaa, tuheshimiane. Ukipewa kazi za watu, umeelekezwa kufanya kazi za watu, kafanye kwa heshima inayolingana na hao waliokupa hiyo kazi.
Maagizo umeyatoa, sisi kama watendaji wako tunaenda kuyatekeleza kikamilifu na ipasavyo, ili ikifika tarehe 30 mwezi wa 6 ambao ni deadline umetuwekea, tuwe tumeuza vitambulisho hivi kama inavyotakiwa.
Kwanza nipende kuzipongeza zile kata tano zilizofanya vizuri katika zoezi la uuzaji wa vitambulisho vya wajasiriamali. Kila mtu anavuna kila alichopanda. Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikiwa kama kiongozi wa shughuli za serikali katika ngazi ya wilaya, nitapata lunch leo na hizo kata tano, yaani watendaji wa kata pamoja na watendaji wao wa mitaa. Nitapata nao lunch leo mchana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.